Unaweza jitambulisha majina yako?
Mi ndio Baba Sharon, mi ndio social media kwa siku mbili imeongea kuhusu mtoto wangu. Nilipoteza mtoto last year na hata mtaki ni heal. Sasa naenda kuheal tena, mko kwa social media. Sijaiambiwa kuna shida ya bibi na bwana. Sasa hii ndio naona kulikuwa na shida. Mimi nilikuwa kazini nikapigiwa simu ati kuna mtu amekunywa dawa. Sijaiambiwa kulikuwaje. Najua wameishi vizuri na furaha, wananitembelea kwangu Kamulu.
Uliyemsikia anazungumza ni baba yake wa Sharon, ambaye tunafahamu kabisa moja kati ya habari kubwa inayotrendi sasa hivi ni video ambayo inamuonyesha mwanadada ambaye alikuwa anakunywa sumu, na baada ya kunywa sumu alikuwa anarekodiwa na mume wake, ambaye wakati anakunywa sumu walikuwa wakijibizana baadhi ya maneno. Kanywa sumu huku akirekodiwa na mume wake, akaja akalala kwenye kochi huku mume wake bado anamrekodi, baadaye akadondoka chini huku bado mume wake anamrekodi mpaka mauti akamfika, akafariki mbele ya mume wake huku akiwa anamrekodi. Sasa chanzo nimekusanua tayari kwenye Sanuka hapo nyuma, kuna video ambayo nimekupa utaitazama, inaelezea chanzo kizima ambacho ni kuhusiana na mahusiano, lakini nimekupa story nzima ilikuwaje. Pia nimempata mdau mmoja kutoka Kenya ametuelezea kila kitu ambacho kimetokea. Sasa mimi nikasema isiwe vibaya nikuletee taarifa hii kutoka kwa baba yake na Sharon. Sasa baba Sharon anasikitishwa na kifo cha mtoto wake, lakini anasema mwaka jana ndo kilitokea kifo na ameanza kurecover, ameanza kuwa sawa, anaanza kuona tena videos na trendi za mtoto wake jinsi alivyofariki. Inaonekana wazi kwamba kila mtu alikuwa afahamu kifo kilikuwaje. Alisikia tu mzee kwamba mwanae amekunywa sumu basi, lakini hakuwa na taarifa zaidi hapo kwamba ilikuwaje, nani alikuwepo wakati anakunywa sumu, nani mwenye makosa, nani akulaumiwa. Najiuliza sasa hivi baba mzazi wa Sharon atakuwa anamtazama vipi DJ Brown? DJ Brown ni mwanaume ambaye ndo alikuwa kwenye mahusiano na Sharon na walikuwa na mahusiano wakapata mtoto mmoja. Sharon ameacha watoto wawili, japokuwa watoto hao wawili, wa kwanza anaitwa Sharin. Sasa Sharin ni mtoto wa kwanza ambaye alimpata Sharon, lakini alimpata akiwa na mwanaume mwingine kabla hajakutana na DJ Brown. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo mtoto wa pili anaitwa Travis ambaye ni mtoto wa Brown pamoja na marehemu Sharon. Kwa hiyo baba mzazi analalamika kwamba imekuwaje tena inaonekana video ya design hii. Imemuumiza sana. Ukimtazama huyo mzee utaona namna gani ambavyo anajutia na kuona hiyo video, kwa sababu ndo kwanza ameanza kuwa sawa, alafu anaanza kuona namna ambavyo mwanae aliweza kufariki mwaka jana na kuona kwamba kumbe chanzo kizima na mume aliyekuwa anatazama na akaona namna ambavyo mkewe anafariki dunia. Nataka nikuache na hii. Hivi wewe uko tayari kumuona mtu akifariki mbele yako kwa kawaida tu na akinywa sumu mbele yako? Utafanya nini? Utachukua hatua gani? Uko tayari kuweza kulinyamazia na kuona ni kawaida na kuacha akafariki? Na hata kama mna ugomvi, hata kama mmeachana, unaweza kuvumilia hili ambalo ameweza kulifanya DJ Brown? Mimi naitwa King B, sanuaji wako, nimekuja kusanua na Sepanamia.